Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa ala alihi wa sahbihi والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na ujumbe huu min al-Qur'an al-Karim, tulisema la risalata illa bi rasulin wala rasula illa bi risala wala rasula illa bil mursali ilayhim wa hum nahnu. Neno risala maana ujumbe, tatadhamanu hadhihi alkalimatu almursala warisala walmursala ilayhim. Mjumbe lazima ana ujumbe, wabitali kama kuna ujumbe maana yake kuna almursalu ilayhim, kuna wale watu ambao ujumbe umepelekwa kwao. Mjumbe ana ujumbe, lazima kuna walengwa, kuna almaduun ambao ndio sisi, hatutoki hapo. Kuna umma, kuna almuslimun, kuna almu'minun. Haulai humul mustahdafuna bihadhihi risala. Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa walengo, maana yake tuusikilize vizuri ujumbe huu, sababu umeletwa kwetu. Sasa hivi tumo katika suratul Qasas, tulisimama katika aya ya 43. Leo hii tunaendelea na aya ya 44 na tutakwenda mpaka aya ya 50. Ili hizi aya ziungane, tutarudi kwenye aya ya 43 ambayo tulisimama katika somo lililopita. Katika aya hiyo yakulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, walaqad atayna Musa al-kitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula basaira lin-nas. Tutaona hii alaka ya aya hii na aya itakayoanza. Aya hii inaonyesha tasalsulu ar-rusul wal anbiya. Mitume na hasa wale wenye ujumbe hawaji papo kwa papo, kunatokea fatara zamania baina rasulin wa rasulin. Lakini hawa Banu Israil wana bahati sana, walikuwa na anbiyai wengi, japokuwa mtume alikuwa Musa na akasaidiwa na ndugu yake Harun, lakini hapo palikuja anbiya kama Mtume sallam anavyothibitisha hilo. Kwa hiyo kuna anbiya ihyaan lihadhihi risala, na hilo litajitokeza hapo mbele, tutaona. Nataka tuende hatua kwa hatua ili tuone mazungumzo haya. Walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnas. Kitabu hicho kilikuwa ni busara kwa watu, ni nuru, ni mwongozo, ni kinoo cha akili, ndio maana ya basair. Na kimekuwa basair zile ayati zilizomo ndani ya kitabu, ndani ya Taura, ndani ya kitabu. Na ndio maana yakiangaliwa yaliyomo ndani ya Taura wingi wake, ndio huku mwisho tunaona kuna basaira linnas, basair linnas wa hudan wa rahma, pia ni mwongozo na rahma, la'allahum yatadhakkarun.
Ili waweze kuonyeka, yattaidhun, ili wapate mauidha. Aya ya leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumefahamu sote kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aya za nyuma hizi zote alikuwa anamuelezea Musa. Tazama kati ya Musa na Sayyidina Muhammad, muda gani, muda mgapi uliopita? Maanake ikiwa Isa tu Mtume sallam amezaliwa mwaka wa 500 na kuzaliwa tu kwa Sayyidina Muhammad miladia, wacha Musa ambaye amemtangulia Isa muda mrefu. Hasa anasimuliaje Mtume habari za Musa, habari za Madiana, habari za Musa kupewa Taurati katika Jabal Tur na hivi, anazipataje huyu? Nadhani mnanielewa. Ala, huyu Sayyidina Muhammad huyu aliyekuja baada ya Isa. Na ndio maana majini wenye akili, majini wenye akili walisema hivi katika ile Ahqaf. Mwenyezi Mungu alisema, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, kumbuka tulipolileta kwako kundi la majini wakisikiliza Qur'ani. Falamma hadaruhu qalu ansitu, falamma hadaruhu ay hadaru qira'ata alquran, majini walipohudhuria kisomo cha Qur'ani, walipomhudhuria Sayyidina Muhammad anasoma Qur'an, wao wenyewe wala hajawaambia yeye. Qalu ansitu, waliambizana nyamazeni. Maneno yanayosomwa haya uzito wake si ya kupiga tena kelele mtu na maneno ansitu. Wakati leo sisi ikisoma Qur'an, Allah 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 ya Allah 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 Allah, majini walielewa qimatul Qur'an wama yastahdifu ilayhi wama yurshidu ilayhi. Qalu ansitu falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya, kisomo kilipomalizwa, wallau ila qaumihim mundhirin, walirudi nyuma kwa jamaa zao hali ya kuwa ni walimu. Mundhirin, wahofishaji, tayari washapata ilmu, wanafikisha kwa majini wenzao. Pazia la visa vya Qur'an, lazima tujifunze habari hizi. Waambiwa walipita pale, walipita pale, la, sio Qur'ani hiyo. Ya qaum, qalu ya qaumana, washafika sasa, wanasema washafika kwa jamaa zao, sasa wanasema. Hii ndio Qur'an, qasasul Qur'an qasasun hadifa. Hamna visa kama vya Esopo, alipita pale, alikutana na yule, wakazungumza yale. Si qasasi zote za Qur'an, laqad kana fi qasasihim ibra. Hizi qasas zina mazingatio. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Nataka mnisikilize vizuri ndugu Waislamu. Tunaishi na kitabu hiki kama vitabu vingine? Hapana, kitabu hiki yakhtalifu an kulli kutub. Sio vitabu hivi vilivyoandikwa na watu, hata vitabu vya Mungu pia yakhtalifu anha. Ile Taurati, ile Injili, ile Zaburi mbele ya kitabu hiki havina kazi vitabu hivi sasa hivi. Hilo jambo liwe. Walisema majini kwa muda ule tu. Tazama akli na uwezo wa kuelewa, tazama ile khulasa, ile natija ya kusikia tu. Wakati wa Islamu tunaishi na kitabu hiki qurunan, hawezi kuuliza mtu hebu tueleze yale ambayo Qur'ani inasema. Lakini hawa walisikiliza muda tu Mtume aliposoma hii Qur'an, walipotoka pale walikwenda kufikisha ujumbe huu wakiwa na dondoo, an-niqatul asasiya lima sami'u. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Ukitazama tarikh, kitabu ulichokisikia ni hii Qur'an, Lakini je, kweli kitabu hiki unzila min ba'di Musa? Hiki kitabu kiuhakika unzila min ba'di Isa. Maanake Qur'ani imeshushwa baada ya Injili, kweli si kweli? Lakini hawa mbona wanasema unzila min ba'di Musa? Na maneno haya ni mahakeyon anhum, lakini al-muhki huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tueleze ni Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ameridhika kusema min ba'di Musa. Wala habari hizi. Kwa sasa kwa nini hatujiulizi sisi? Tujiulize tupate ile hikma ya kusema ya kwamba kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Hayo yote wameyapata kwa muda ule tu. Unzila min ba'di Musa, walijua ya kwamba Injili ni part 4 Taurati. Injili ni sehemu ya Taurati, wala Injili haijitengi, haina ruhusa kusoma peke yake. Hii Taurati, Injili haina ruhusa ya kusoma peke yake bila ya Taurati. Injili haina ruhusa ya kusoma peke yake bila ya Taurati. Naelewa vizuri? Wala haina sababu kitu Agano la Kale na Agano Jipya. Hiki ni kitabu kimoja tu. Hiki ni kitabu kimoja tu. Hili jambo lijulikane. Lakini haya yote kutaka kukimbia sheria za Taurati ili kuishi katika kitabu ambacho hakina sheria, hakina hukumu zozote, ili watu waishi wanavyotaka. Kuikaribisha Taurati hapa ni kukaribisha sheria. Na Mwenyezi Mungu hakushusha sheria katika Injili kwa sababu tayari zimo katika Taurati, na hiki na hiki ni kitabu kimoja. Sasa hawa wajanja waliamua ya kwamba tuseme hili Agano la Kale, sisi tuishi katika Agano Jipya ambalo lina maneno tu, lina maneno ambayo hayana sheria ndani yake. Lakini majini walielewa ya kwamba hii kitabu unzila min ba'di Musa, Qur'ani imeshuka baada ya Musa, kwa sababu hii Injili ilikuja na yeye mwenyewe Isa anasema katika Biblia iliyopo leo, sikuja kuitangua Taurati, sikuja kuivunja, sikuja kuibatilisha, bali imekuja kuitimiliza, imekuja kuikamilisha. Is part 2. Hawana hapo mpaka sasa hivi. Hii sikuja kuitangua Taurati mpaka sasa hivi yamo. Maana hii Injili ni sehemu ya Taurati kwa maneno yake. Sasa kama ni sehemu ya Taurati, kwa nini haifanyi Taurati haifanyi kazi? Sheria zote zilizomo katika Taurati hazifanyi kazi kwa nini? Aliyesema zifanyie kazi nani? Kitabu hiki ni sehemu ya hiki tu. Na ndio maana hiki hakina sheria, kile kina sheria. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitosheka na kile kwamba katika upande wa sheria zimo humu tayari. Kilichonileta hapa ni alfatratu zamania kati ya Sayyidina Muhammad na Sayyidina Musa. Wakati hapa Isa anapokati alipita hapa fatra hiyo. Lakini leo Sayyidina Muhammad sallallahu anazungumzia habari za Musa na kwenda Madiana na kupewa Taurati na kwenda Jabal Tur akapewa wahi na kadhalika. Yote haya kuwathibitishia watu wa Maka kama alivyopewa wahi Musa ndivyo alivyopewa wahi huyu. Huyu anayezungumza habari hizo kipindi ambacho yeye hakuwepo. Hii kuzungumza habari hizi ni utume huu. Sikia, si kwamba kila mtu anaweza kuzungumza. Karne zote zilizopita kuwa anaorodhesha kila kitu leo kama mwenyewe alikuwepo. Naelewa vizuri? Yaani simulizi anazozieleza Sayyidina Muhammad za Musa, utadhani walikuwa pamoja au walikuwepo kipindi kile. Wakati tunasema fatara zamania, kipindi cha Musa, Musa akamalizika, akaja Isa, na Isa naye akamalizika, mpaka mtume anazaliwa mwaka wa 500 na kuzaliwa sio kupewa utume, kuzaliwa tu miladi. Sasa aya ya 44 ndio tunaanza nayo leo. Mwenyezi Mungu atakuthibitisha kwamba yote uliyoyataja huko nyuma na hivi na hivi ni wahai tu. Umepewa wahai na ndio maana ukapata uwezo wa kusema hayo. Huyo mwenda wazimu hivi karibuni anadai utume na hivi na hivi. Hili jambo watu wengine walale usingizi, manake watu waliodai utume huko nyuma wengi na wameyayuka wote.
Sasa bado mpaka vile kuna wagonjwa tena katika nchi zetu, mtu anayedai unabii na hivi na hivi, alafu anakuja uongo kuthibitisha ya kwamba Qur'ani inathibitisha Pasaka. Yaani bado kuna walevi huko nyuma wamedai utume watu wengi, na mpaka leo madai yao yamekufa. Waliodai utume nje ya Qur'ani, waliodai ndani ya Qur'ani, waliodai kina Mirza Kadiani, kuna hivi watu wote hawa ili kuvuruga akida. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu wanadai batili, inakwenda hapa na pale, inakwisha, haki inabaki pale pale. Hiyo ijulikane, hii ni haki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 44 anasema wama kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wama kunta min ash-shahidin. Wama kunta, khitabu hapo ni ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ta'ul mukhatab. Ndio kila siku nilieleza hii Qur'ani hii, kama Sayyidina Muhammad angetajwa kwa jina lake kila mahali, tatizo lake lingekuwa kubwa. Hiyo te peke hapo ndio Muhammad hapo. Unaona? Islamu wajue habari hizi. Kwa hiyo anaambiwa wama kunta bijanibil gharbi, hukuwa upande wa magharibi wa mlima wa Tur, maana ndiko alikokuwa Musa na vile vile ndiko Musa alikokuwa upande wa magharibi. Kwa vijana wanaosoma soma kanuni, sio watoto wazima, sitaki kuwasumbua. Kanuni ya kilugha ya madhhab ya Ahlul Basra na Ahlul Kufa, watu wa Kufa wanajuzisha idafatul mawsufi ila sifa. Hii kusema hivi wama kunta bijanibil gharbi, madhhabi hayo yanajuzisha kusema hivi, lakini Ahlul Basra wanasema la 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 la, la yajuzu idafatu almawsufi ila sifa illa bitaqdirin, iwe wama kunta bijanibil makani algharbi. Kwa hiyo hiyo gharbi ni sifa ya makani, si sifa ya janib, si swala la hivi. Sisumbuke zaidi, kuna madhhabi mawili hapo na hivi ya kilugha. Almuhimu, wama kunta bijanibil gharbi, hukuwa wewe upande wa magharibi. Wakati gani? Idh qadaina ila Musa al-amra, wakati tulipompa Musa utume. Idh qadaina ila Musa al-amra, wakati tulipompa Musa utume. Lakini neno qadaina limetumiwa hapo ibara, yani kalima qadaina, kwa nini limetumiwa? Limetumiwa a'taina au neno jepesi. Qadaina taklif. Neno qada ndani ya Qur'an sawa sawa na amara, wa qada rabbuka alla taqada, kwa maana amara. Idh kallafna, alipewa lakini taklifan, alibebeshwa mzigo. Ina maana kutumia neno qadaina, tulimpa jambo zito, tulimkabidhi jambo zito. Idh qadaina ila Musa al-amra, yani an-nubuwa. Pale katika Jabal Tur hukuwepo wewe, lakini umesimulia habari zake. Kweli si kweli? Sayyidina Muhammad, aya za nyuma ukirejea unakuta Mtume kaelezea habari hizo na hivi na hivi, lakini mwenyewe hakuwepo, na Mwenyezi Mungu anathibitisha ma kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wama kunta min ash-shahidin, na hukuwa katika walioshuhudia. Maana hii sio nafila min alqawl, hii kusema wama kunta min ash-shahidin sio neno la nyongeza tu. Anaweza kuwa mtu mahala pia asishuhudie. Unaweza kuwa ulikuwepo mjini pale au katika mji ule, lakini usishuhudie jambo likifanyika. Kweli si kweli? Si nafilatu min alqawl, si neno la nyongeza, si la ziada tu kwamba hivi, la. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hana uhusiano kabisa na habari hizi kwa namna moja au nyingine.
Lakini anazieleza kiufasaha kabisa, jambo kwa jambo, siku kwa siku, mahali kwa mahali. Sasa kwa nini anazungumza leo kutoka Musa mpaka yeye Sayyidina Muhammad, na hawa watu wanaozungumza nao ndio wanastaghrib, ilikuwaje kutoka Musa mpaka yeye Sayyidina Muhammad anazungumza habari za Musa? Ili Mwenyezi Mungu katika aya ya 45 ndio anaeleza sababu, walakinna ansha'na qurunan fatatawala alaihim alumru, kuwa hawakukutana watu hawa kati ya Musa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walakinna ansha'na ay khalaqna qurunan, isipokuwa sisi kutokutana watu hawa tuliumba karne nyingi, watu wengi manake. Fatatawala alaihim alumru, sio fatala. Hii tatawuli inaonyesha muda mrefu sana. Ziyadatul mabna tadullu ala ziyadati almaana, ukarefuka sana umri, muda, miaka mingi kabisa. Sasa dawa hapa ikasahaulika, maalimu tariqi yakapotea, yale mafunzo yakapotea, almaalim fi tariq imahat, yakafutika. Ndio leo sasa tunamleta mtume wa mwisho kuja kuhuisha njia ile, na ndio maana wakawa watu hawaelewi tena, na yukaja jambo geni na hivi na hivi, kwa sababu ansha'na qurunan fatatawala alaihimul umru. Kama mnaona hivyo, sababu yake ni hiyo. Pia akaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba pia umesimulia wewe kule nyuma habari za Madiana. Tueleza habari Sayyidina Musa alayhi salam kutoka Misri akaenda Madiana. Anasema Mwenyezi Mungu, wama kunta thawiyan fi ahli Madiana tatlu alaihim ayatina walakinana kunna mursilin. Pia wewe hukuwa thawiyan ay muqiman, hukuwa mkazi wa Madiana, hukuwepo pale katika ule mji ukayajua yale Sayyidina Shuaib alimwozesha binti yake na hivi na hivi, yale yote yaliyotokea Musa kuwasaidia watoto wa Shuaib, akawachotea maji na kadhalika, mpaka ukaoa pale na hivi. Wama kunta thawiyan fi ahli Madiana, lakini unasimulia habari zile. Thawiyan ay muqiman, thawa yathwi thawaan fahuwa thawin ay muqiman, hukuwa unafanya ukazi, hukuwepo pale, manake hukuwa mkazi wa pale. Tatlu alaihim ayatina, hiyo tatlu alaihim ayatina, mufasirina makhtalifu. Je, unawasomea hawa Makuraish au unawasomea watu wa Madiana? Hukuwa Madiana ukawa unasoma aya hizi. Arrajihi ni kwamba hukuwa Madiana, lakini pamoja na hayo unawasomea Makuraish habari za Madiana. Tuelewa vizuri? Hukuwepo Madiana, lakini habari za Madiana unazo. Tatlu alaihim ayatina, na ndio maana akasema walakinna kunna mursilin. Sisi tumekupa utume, na ndio maana umekuwa na uwezo wa kusoma habari za Madiana na kutoa majambo ya huko. Hii ndio habari yake. Kwa hivyo alaka ya ile walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alqurun alula, kuja kuonyesha Musa naye alikuja baada ya kuangamia qurun kina Lutu na hivi na hivi, huko nyuma walipita watu wengi vile vile, na ndio Musa akaja. Na yeye Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja baada ya Isa na Musa, na hasa Musa ndio anatajwa hapa pia kwa sababu hiyo, walakinna anshana qurunan fatatawala alaihim alumru, ndio maana yeye anakuja. Hakuna la kushangaza, ndio sera hiyo, mitume wanakuja baada ya muda kupita. Pia anamwambia tena,